Baada ya kikao cha kwanza kusambaratika, hatimaye gavana wa Nairobi Evans Kidero aliwasili leo tena kwenye kikao hichi huku akiwa amejihami kwa madai ya kukuza uchumi wa Nairobi licha ya kukabiliwa na madai tofauti tofauti.
The county was only collecting 6 billion shillings. We are currently at 13 billion. In my own mind and mathematics, 13 billion is not less than 6 billion.
Kizaazaa kikajiri pale mwanakamati Bonny Khalwale alipotaka kujua kuhusu kampuni moja inayodaiwa kupewa kandarasi licha ya kuwa ghali zaidi kati ya zote zilizotuma ombi la kazi.
The governor should spend more time convincing this committee why we should allow the firm, which is more expensive and less efficient, to continue with his contract.
Because in every system, and that's why we have the Public Procurement Act, if we had violated the Public Procurement Act, which enforces and insists that procurements must be done in a certain way, then I think there would be an issue.
Na hapa gavana Kidero ilimbidi ajibu swali ambalo halikufurahisha wanakamati.
The person who was awarded had the highest score at 84.38%.
It doesn't matter what percentages and score points you made in the Technical Evaluation Committee. I want you to tell me, what is this that was so attractive in WebTribe that informed you to award him when he was almost twice as expensive? Then as you answer that, kindly tell us who are the directors of WebTribe.
And it's not on my call to know who the directors of the companies that we deal with are.
Every citizen has a right to access to any information in the hands of the government of Nairobi. We must put the governor at task to disclose who the directors of this company are.
Ni kikao kilichoandaliwa kutathmini madai ya ubadhirifu wa fedha kutoka kwa kaunti ya Nairobi tangu Kidero ashike hatamu mwaka 2013. Na sasa kamati hii ya uhasibu imeahirisha kikao hiki hadi tarehe nyingine baada ya kutopatikana kwa stakabadhi ambazo zinadaiwa kupotea. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.